Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu penda kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara, na unafahamu kwamba kwa wiki hii ambapo ilikuwa ikiweza kuendelea na mchezo wa mwisho ulikuwa ni mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, kwenye FA pia alichukua mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia wakitupwa kwenye kombe la shirikisho ambako kwenyewe wameanza kufanya vizuri, mabao matatu wakiweza kuweka kibindoni. Sasa mchezo ambao wameweza kucheza sasa hivi ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao uliopigwa siku ya juzi, ukiweza kushuhudia Simba akiweza kuruhusu kuweza kufungwa bao lingine. Hapa nazungumzia mchezo uliomalizika dakika 90 za mwamuzi ukiweza kumalizika kwa mabao 2-1, huku mnyama Simba akiweza kuondoka na alama tatu. Sasa kwenye mchezo huo kuna kitendo ambacho kilichoweza kutokea dakika za mwishoni mwishoni kumalizika kwa mchezo huo, ambapo uliweza kupigwa mpira wa kona, ambapo ikadaiwa kwamba Shomari Kapombe ameweza kuchezewa rafu na mwamuzi akaamua kulikataa goli ambao alikuwa ameweza kulifunga kwenye motion hiyo. Hapa nazungumzia Geita Gold, kitendo ambacho kikaweza kuibua hisia za watu wengi kwamba mnyama Simba ameanza kubebwa ama anabebwa ili kuweza kunufaika na alama hizo. Sasa TFF baada ya kuweza kupitia kile ambacho kilichoweza kutokea, wameweza kufanya maamuzi kwa haya ambayo yanadaiwa kwamba hili lilipaswa kuwa goli na wengine wanasema kwamba alikuwa ni goli halali. Sasa TFF wameweza kumaliza utata mzima wakisema kwamba ukiangalia kwa umakini, striker wa Geita alimgasi Shomari Kapombe kabla ya kuruka juu kufuata mpira. Baada ya kumgasi na mikono, Kapombe alikosa balance na ya kwenda juu sana, na ukitaka kuamini kuwa Kapombe aligasiwa, jiulize kwa nini striker wa Geita Gold akuruka, alisubiri mpira akiwa amesimama. Na kwa walioangalia mpira na kuweza kufuatilia video za marejeo, baada ya faulo huyo striker aliyefunga alienda kumpa mkono Kapombe kama fair play baada ya kumchezea faulo. Sasa kama muhusika tu ameweza kukubali amefanya kosa, ni sisi kama TFF tutashindwa vipi kuweza kuling'amua ili jambo? Unaona bana. Na mchezaji wa Geita Gold yeye aliweza kufafanua kile ambacho yeye alichokiona baada ya kuweza kufunga goli hilo na kukataliwa na mwamuzi. Mchezaji wa Geita Gold George Mpole amekiri kumgusa mlinzi wa kulia wa Simba Shomari Kapombe, hali hiyo iliyopelekea mwamuzi kukataa goli alilofunga mchezaji huyo. Binafsi na nukuu kile ambacho alichokisema George Mpole, anasema kwamba binafsi lile lilikuwa goli kwa sababu Kapombe sikumgusa kwa nguvu, ilikuwa ni mgusano wa kawaida. Kila mwamuzi ana jicho lake la kuona nini afanye. Wanaopewa fursa kwa sasa waikomalie, wasiishi kwa mazoea. Unaona bana, ndio alichokisema George Mpole. Yeye anasema kwamba lile ilikuwa ni goli lake la kukataliwa na mwamuzi, lakini mwamuzi ndio alikuwa na maamuzi yote. Kwa hiyo TFF baada ya kuweza kusikia pande zote hizi mbili wameweza kulipitisha goli hilo, na ukitizama picha za marejeo ni kweli aliweza kumgasi Shomari Kapombe na mwisho wa siku kuweza kunufaika na mpira huo na kuweza kuweka kimiani, lakini mwamuzi akakataa na kusema sio goli. Kwa mtizamo wako wewe, kama umeweza kufuatilia video za tukio hili, unadhani hii ilipaswa kuwa ni goli halali au alikuwa ni goli halali? Tushie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.